Tena katika zile taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani, tunaendelea kukufahamisha yale yote yaliyojiri na yale ambayo yanatarajia kujiri. Kubwa zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote. Kubwa zaidi ni kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea na kinaendelea kufanya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuendelea kuvuka daraja zaidi na kuendelea kutafuta kilicho bora zaidi katika klabu hiyo. Lakini kubwa zaidi, niendelee kukufahamisha yale yote ambayo yameendelea kujiri kimichezo pamoja na burudani, tukianzia katika sehemu ambayo Simba imeendelea kufanya mengi na makubwa ambayo yanafurahisha na ambayo yanaleta klabu zingine ziendelee kujivunia na nchi kuendelea kujivunia katika hili ambalo Simba wanaendelea kulifanya. Hongera sana kwa viongozi wa Simba, lakini pia hongera sana kwa wachezaji kutokana na juhudi zao ambazo wamekuwa wakizifanya na kuzitilia maanani kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho ni bora zaidi. Sasa katika taarifa ambayo nataka kukujuza muda huu ni kuhusiana na mnyama ndani ya Top 10 Afrika, ikiwa si kwa maana mbaya ni kwa maana nzuri, na kuendelea kuitukuza Simba Sport Club Afrika nzima. Simba Sport Club Tanzania yapanda viwango vya soka barani Afrika kutoka nafasi ya 13 mpaka nafasi ya 6. Simba imevishusha vilabu vikubwa Afrika kama TP Mazembe, Zamalek, Kaizer Chiefs na Horoya pamoja na kadhalika, kutokana na hichi ambacho kimeweza kutokea kutoka nafasi ya 13 mpaka kuingia nafasi ya 6. Ni kiwango kikubwa na ni sehemu kubwa ambayo Simba wanapaswa kujivunia na kuweza kutazamia kile ambacho kinaweza kuleta matokeo zaidi. Simba Sports Club kushika nafasi ya 6 Afrika kutatimiza ahadi ya mwekezaji wa timu hiyo Mohamed Mo Dewji aliyoweka mwaka jana kupitia mtandao wake wa Twitter, ambao aliweza kusema nitahakikisha katika kipindi cha misimu mitatu ijayo Simba Sports Club inakuwa miongoni mwa vilabu 10 bora Afrika, na kwenye hili kweli limeweza kutimizikika pale ambapo Simba mpaka sasa iko nafasi ya 6 na kuweza kuwashusha vilabu vikubwa barani Afrika, tukiwa tunazungumzia TP Mazembe, tukiwa tunazungumzia Zamalek, Kaizer Chiefs wale ambao waliwatoa, lakini pia tunaweza kuwazungumzia Horoya ambao pia walikuwa ni miongoni mwa klabu kubwa kabisa ambazo zilikuwepo Afrika, lakini Simba Sport Club imeweza kufanya juhudi ambazo zimeonekana kwa kiasi kikubwa na kwa kiasi ambacho Simba sasa inaendelea kujivunia na kuweza kutafuta kilicho bora zaidi, kama ambavyo Mohamed Mo Dewji aliweza kuweka nia hiyo katika ukurasa wake wa Twitter, ambapo aliweza kuposti na kusema kwamba kwa sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba itaweza kutimiza malengo yake ndani ya miaka 3 kabla ya yeye kuweza kuondoka katika klabu hiyo, na mpaka sasa tumeweza kuona kweli kile ambacho ameweza kukizungumza kimeweza kuwa sahihi na sawia pale ambapo kimeweza kuonekana. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani Simba inaendelea kuongeza ukubwa wao na makali yao katika soka, lakini pia tunaweza kumuona Mohamed Mo Dewji ni furaha gani aliyokuwa nayo mpaka sasa mara baada ya kuona Simba Sport Club kuweza kutimiza lengo ambalo walipaswa kulitimiza, na mpaka sasa hivi imeonekana kuwa ni sehemu kubwa ya Simba kujivunia kile ambacho wanacho katika nafasi hii ambayo wamekwisha kuifikia, kuweza kuwashusha wale ambao walikuwa ni wababe katika soka, lakini pia kuleta kile ambacho kina umaana na umakini zaidi katika klabu ya Simba. Kuendelea kututazama na kuendelea kutufuatilia, lakini pia tuseme hongera sana kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na hichi ambacho wameweza kukifanya na kuweza kukitazamia kwa kiwango kikubwa na kuweza kuleta kilicho bora zaidi na kile ambacho mpaka sasa Simba wanaendelea kujivunia kutokana na kile ambacho wameweza kukifanya na kuweza kukifanya zaidi na kuweza kufanya Simba kuendelea kukua zaidi na kuendeleza kuleta yale ambayo yamekuwa ni bora zaidi. Hichi ndicho kinasababisha mtu alilie kile ambacho ni bora zaidi, na hichi ndicho ambacho kinaendeleza Simba, ambapo mpaka sasa wanachozungumza wadau mbalimbali wa soka ni kuhusiana na hichi ambacho Simba kimeweza kupata nafasi hii ya kuingia katika nafasi ya 6, na ndio hichi ambacho kinasababisha mtu alilie logo yake iwekwe kwenye jezi ya Simba Sport Club. Mdau mmoja kutoka DM aliweza kuzungumza. Shirikisho la soka Afrika CAF imetoa orodha ya vilabu bora na kushuhudia klabu ya Simba kutoka Tanzania kupanda hadi nafasi ya 6 kwenye viwango vya ubora Afrika. Nikutajie kwa haraka haraka, ambapo klabu ambayo imeweza kuongoza zaidi na kuendelea kushika kinara ni kuhusiana na klabu ya Al Ahly, namba 2 ikiwa ni Esperance Sportive de Tunis, ya tatu ikiwa ni Wydad Casablanca, ya nne ni Raja Casablanca, ya tano ni Mamelodi Sundowns, ya sita ni Simba Sport Club, ya saba Ni El Zamalek, ya nane ni JS Kabylie, ya tisa ni TP Mazembe, ya 10 ni Al Hilal Omdurman, ya 11 ni Etoile Sportive du Sahel, ya 12 ni Al Merrikh Omdurman, ya 13 ni Atlético Petróleos Luanda, ya 14 ni Horoya FC, ya 15 ni CR, ya 16 ni Coton Sport, ya 17 ni Pyramid FC, ya 18 ni Kaizer Chiefs, ya 19 ni Enyimba Abab, ya 20 ni Stade Malien, ya 21 ni Sid Flaxen, ya 22 ni RS Berkane, ya 23 ni SC Setif, ya 24 ni FC Nouadhibou, ya 25 ni Zanaco FC, ya 26 ni AS Vita. Hao ni miongoni mwa timu ambazo zimeweza kutajwa katika timu bora barani Afrika, lakini Simba Sport Club imeendelea kuonesha kile ambacho wanapaswa kukionyesha kwamba waendelee kukaa nafasi nzuri zaidi katika vilabu barani Afrika.